Lakini uogopi kufungwa?
Kufungwa. Sio kufungwa tu. Mimi siogopi hata kufa. Umeona bana? Yaani kama ndio hivyo basi waje wanichukue hata sasa hivi wanipeleke wakanifunge kwa ajili yako. Kwa jinsi ninavyokupenda mimi.
Kweli. Asante.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeandaa vitu vingi sana kwa ajili yako. Na nakusubiri tu malize shule. Sipendi nikatishe masomo yako. Na nasubiri tu malize shule. After that, niishi na wewe, ndio ndoto yangu kubwa. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ndio mwanamke ambaye kila nikilala nakuota wewe. Kwenye akili yangu nakuona wewe. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kaja kureplace nafasi yako. Umeona?
Naomba maneno yako yawe yanamaanisha.
Oh, Nia. Mimi niko serious mama. Niko serious mpenzi wangu. Unasikia? Ya kwa jiamini, tembea kifua mbele, jua unapenda, jua nakupenda. Soma kwa bidii, tia bidii kwenye masomo. Umeona bana?
Na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, hakika sitakuangusha.
Au sio?
Yeah.
Nia. Kwa hiyo vipi sasa kuhusu jibu langu? Alafu wewe unajua kabisa mimi nakupenda na niko tayari kwa kila kitu. Yaani kuhusu wewe, yani utakapokuwa na mimi, mimi nimejitolea. Yaani niko tayari kwa kila kitu kutoka kwako.
Sikiza nikwambie Jaja. Unafahamu fika kuwa wewe ni shemeji yangu. Nimefanya maamuzi sahihi kuwa na Kamondo. Sasa yaani unaanzaje kunifuata mimi ile ya unajua kama mimi ni shemeji yako?
Yule jamaa ana muonekano gani kunizidi mimi? Halafu kitu ambacho hujaelewa, mahandsome kama sisi tumebaki wachache tu duniani. Mimi na wewe tuna mechi unajua. Nia wewe hujui mimi nakuelewa sana. Hebu jaribu kuwa na mimi. Yule jamaa yule kwanza siku sio nyingi yule atakufia. Yule jamaa yule naona kabisa utakapotembea naye anaweza akakukamatisha. Yule ni kama mwizi mwizi yule. Wewe mumfuatilie vizuri yule mgonjwa yule kama ana nani yule. Sasa sikia, achana naye yule boya tu. Hebu jaribu kuwa na mimi.
Hivi unahisi kwamba muonekano wako unaweza ukampata kila mwanamke unayemhitaji? Au kwa sababu unaona tu ni mweupe unang'ang'aa basi ukahisi kwamba kila mtu unamvutia, si ndio? Sikiliza. Nimeamua kuwa na Kamondo kwa sababu ndio chaguo langu la moyo. Sijui unanielewa? Kwa kifupi tu, siwezi kuwa na wewe. Na ukiniona, ukiniita hakikisha unaniambia vitu vya msingi. Sio upumbavu kama huu.
Kwa hiyo nilichokuwa naongea hapa ni ujinga. Ah, okay. Afu kingine haujanijua. Sawa, nitakuonyesha wewe na Kamondo wako.
Shikamoo mama.
Naam. Saa hizi ndo narudi shuleni.
Ndio mama.
Muda huu unarudi shule.
Samahani mamangu, tulikuwa tunafanya mitihani ya majaribio.
Saa 10 hii.
Ndio.
Mtihani wa majaribio. Hauna jaribio wewe. Sasa wewe unataka mimi unipande kichwani ugeuke mapembe, si ndio? Sasa nakwambiaje? Sipendi. Tena nakwambia sipendi. Au umezoea kupigwa wewe? Wewe ushakuwa mkubwa. Sasa hivi siwezi nikakupiga mwanangu. Jiongeze. Ulivyoona mimi nimekuachia sasa. Wewe. Sasa nitarudia kukupiga. Tena nitarudia kukupiga wewe.
Mama basi samahani, naomba unisamehe mamangu.
Eti mama samahani. Wewe mtoto unaanza kukua jeuri wewe. Sasa mimi nitaanza kukutandika.
Muda huu wa kazi mtoto wa kike umerudi leo Ijumaa. Urudi mapema uje kunisaidia kazi. Unakaa tu kuuliza sijui nini sijui nini. Wewe unaweza kunikunjia pua mimi wewe?
Kamondo,
Naam, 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 naam bwana Hansi.
hivi uone kwamba unajitafutia matatizo?
Matatizo gani tena baba tena jamani? Mbona mapema, matatizo yapi?
Niye ni mwanafunzi, alafu mnapokaa sehemu ambazo za wazi unajitafutia matatizo. Kuna wapo watu wengi sana wanapita, wanapoona vile mkiwa mmeshikana, licha tu ya kushikana, mkiwa mnaongea, hawatofikiria vile ambavyo wanavyofikiria.
Unifurahisha sana juu da. Yaani kumbe ni yani. Kumbe ni ya. Yaani ulivyoanza kajua kuna jambo la kutisha, kuna jambo kubwa la kutisha. Kuna maswala, sikiliza nikwambie kitu moja. Nani Hansi? Kusema ukweli, hata mimi natamani, umeona? Hata mimi natamani ningeficha mapenzi yetu. Haya mapenzi natamani yangekuwa secret, ingekuwa siri. Mtu yote asijue. Lakini nashindwa Hansi. Yaani hata ungekuwa wewe, ngoja useme vaa viatu vyangu kwa Kamondo, hata ungekuwa wewe ungeshindwa. Huwezi. Yaani mtoto amenichanganya sana. Alafu najikuta kila siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyozidi kumpenda. Hansi, waya mambo achana nayo.
Okay, sawa.
Yaache kabisa.
One time, lakini acha nikwambie kitu kimoja. Yule ni mwanafunzi na atabaki kuwa mwanafunzi. Si tuwaingilia mapenzi yenu, lakini kuna namna unatakiwa ujielewe.
Ndio. Kujielewa mimi najielewa Hansi.
Okay, sawa. Nadhani mama yake unamfahamu. Mama yake ni mkali na mama yake na mdomo vibaya. Hapa mtaani kote wanamjua. Yaani hapa mtaani anajulikana mama yake ni nani.
Bwana Hansi hapo kwenye nia ni na wasiwasi. Ila wasiwasi upo kwa mamake. Mamake pengine anajua, lakini I don't care kwa sababu ushaamua kumpenda. Acha. Achana nayo, mimi sijali kuhusu mamake.
Kamondo, mimi nakwambia hivyo kwa sababu nakupenda na sipo tayari kuona unapotea. Yaani kwamba haijalishi kwamba hata utakuwepo naye ni sawa, lakini bado yule ni mwanafunzi. Afu angalia thei, usije ukaribu future yake au usije ukaribu future yako.
Sikiliza bana. Mambo ya future, kila mtu ana future zake, kila mtu ana sikiliza, achana mambo ya nia. Ya nia, sawa. Acha mambo ya nia. Nashukuru kwa kuwa umeniona kama kuniambia hivi, but hata ungekuwa wewe, mimi nakwambia, hata ungekuwa ndo wewe ndo mimi Kamondo, ungevaa viatu vyangu mimi Kamondo, ukando wewe sasa hapo kuna nia. Ungeshindwa. By the way, sikiliza. Kuna mchongo fulani hivi umepatikana. Umeona bwana, eh? Inabidi tukapige kimeo tupate hela kula. Bwana asi. Kwa cha kufanya hapa, let's go.
Okay, sawa. Acha tukapiga mchongo, lakini nakushauri.
Si twende kibaruani bana. Achana nia, twende kibaruani.
Haya bwana.
Bwana ashaanza kuwa mwongo mwongo.
Vipi?
Sio poa la nini.
Samahani kwa kuchelewa. Mama alichelewa kwenda kwenye vikoba ndio maana nimechelewa kufika hapa.
By the way, it's okay, lakini umeniweka sana. Umechelewesha sana. Yaani da, nimejua nimeganda sana. Nimeganda sana. Bali kwa shanza kukata tamaa kwa na mpango sana niondoke zangu. Ya kwa kuwa nakuamini nia wangu, je kuniangusha. Njoo kwanza basi sogea kwanza. Mamito. Kwambie kitu kimoja. Kwanza kabla hujaendelea, unajua ni kwa nini mimi napenda tu tunakutana hapa?
Mimi hata sifahamu, niambie ni kwa nini unapenda.
Hili ni chimbo moja zuri ambalo mimi nalikubali kwanza. Kuna upepo mzuri, lakini pia pamejificha fulani, unajua? Pamejificha fulani, yani sio sehemu ya matangazo. Kwa ndio maana natamani kila tukipanga appointment mimi na wewe tuwe tunakutana hapa.
Kumbe unaogopa eh?
Siogopi. Sasa kwa tunamtangazia mtu.
Aya, nimekuja kukusikiliza.
Yeah. Kunisikiliza tena?
Yeah.
Basi yes, basi sikiliza. Leo sina jipya la zaidi ya nimekumisi. I miss you.
I miss you too. Si nipo jamani.
Nia bwana bwana bwana, nataka mpaka mtukane mama. Nina ngoja ngoja ngoja. Nini? Ushaanza sasa. Ushaanza wewe Nia, ushaanza wewe, ushaanza.
Hapana, yaani unajua mimi naogopa kwa kweli.
Tena? Unaogopa nini? Unaogopa nini Nia pesa?
Sihitaji kuyakatisha masomo yangu.
Sasa ngoja kwanza. Kwani mimi nakwambia ukatisha masomo? Wewe masomo soma, yani mpaka utakapofikia mwisho. Lakini mimi nichokwambia leo sina mtu mwingine zaidi ya wewe wa kumwambia. Lazima nikwambie wewe. Umeona bana? Au mimi kamwambia nani? Basi niambie. Nipe plan B mama watoto.
Mimi kwa kweli naogopa kwa sababu inaweza ikanipelekea nikawa nakwaza sana wewe hata nikiwa shuleni. Kwa hiyo huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, si unajua?
Wewe tena unapenda uongo wewe.
Sio uongo. Kweli.
Sikiliza Nia. Fanya hivyo basi mama. Sawa. Fanya hivyo please.
Lakini naomba uwe makini.
Swala kwa makini usijali. Usijali mama. Sawa.
Sawa.
Sani yangu. Eti unaogopa. Yo. Yoga. Twende basi.
Sawa.
Haya.
Mama, habari yako?
Habari yangu mimi nzuri tu, sijui mwanangu.
Mimi pia niko poa. Shikamoo.
Maba, naona leo umekuja kunitembelea mwanangu.
Yaani kabisa kabisa, na mguu huu ni wa kwako mamangu.
Karibu mwanangu.
Lakini kikubwa zaidi mama, kilichonileta hapa nilikuwa na jambo kubwa moja muhimu sana nahitaji nikueleze, na ni kuhusiana na huyu binti yako Nia.
Niambie. Ah?
Binti yako huyu Nia huyu.
Afanyaje?
Yaani unajua mimi sijapenda, na mimi kama nikiwa kama kaka yake, maana yule ni kama mdogo wangu ninavyomchukulia mimi. Sasa sijapenda kuona anaanzisha mahusiano ya kimapenzi ingali bado yule ni mwanafunzi. Nikasema hii habari sifikishi popote zaidi ya kwa mama yake peke yake. Kwa hiyo swala ndio hilo, mimi sijapenda kabisa. Na tena kibaya zaidi anatembea na yule bwana Kamondo.
Kamondo?
Huyu Kamondo huyu bwana mkubwa lakini kakomaa.
Ha! Eti Kamondo.
Na nakwambia atamdumaza. Yule bwana usimuone vile, yule ni mkubwa, kaenda eji yule. Yule kumkadiria yule 50 yule 49. Sasa wewe unafikiri kuna nini hapa?
Nashukuru kwa kuja kunipa taarifa. Tena mwanangu, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Uko pamoja na mimi. Huyo Kamondo, sijui Kamondo, sijui Kamongo, ananitafuta nini? Ananijua au ananisikia? Eh?
Namuonea huruma sana.
Huyo Kamondo ananijua au ananisikia?
Yule nahisi anakusikia, hakujui.
Ah, basi mimi nasemaje? Sasa nitaanza kwenda huko huko.
Lakini mama, naomba hii iwe siri, asijue mtu yoyote.
Ndio. Unasikia mwanangu?
Naam.
Mimi sintamwambia mtu yoyote kwa sababu nitakosa mengi. Ila mimi mwenyewe nitalifanyia kazi.
Lakini sio kwamba namuogopa wala namhofia, simhofii mtu yoyote, ila tu sipendi zile maneno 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 maneno.
Atashtuka.
Sawa.
Kwa hiyo mdogo mdogo mwenyewe nitalifanyia kazi, atafika tu kwenye himaya yangu.
Na ndio maana mimi nimeangalia umri, nimekuja kukwambia wewe, sijaenda kumwambia.
We Kamondo! Kamondo!
Naam, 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 naam. Ah, mama, Bichaka karibu. Shikamoo.
Hapa sikuja kuamkiwa. Hapa sikuja kuamkiwa. Umenielewa eh? Wala sina karibu na mtu. Wewe ndo Kamondo, sijui Kamongo, sijui nani. Mimi sikujui. Sasa nakuuliza, unanitafuta nini?
Sasa mama, mimi sikutafuti kitu chochote, halafu kitu kingine, kama kuna tatizo, kama kuna shida, hamna kitu ambacho hakizungumziki. Karibu tukae tuzungumze, kwani kama kuna shida eh?
Sasa nasema hivi, sina mengi. Na kuomba uniachie binti yangu Nia. Narudia, na kuomba umwache binti yangu Nia. Mtoto msharati mkubwa wewe. Hujawaona wanawake mpaka umchukue mwanangu mimi mtoto wa shule? Eh? Sasa nakwambiaje? Mimi ndio Bibi Chaka. Ukimsikia mwingine photocopy, mimi ndio Bibi Chaka. Sasa basi nikishasikia tena kusema eti Kamongo sijui nani, bado unaendelea na mwanangu, ndugu yangu we. Kama uvijui vyekundu vinaharibu nguo, sasa umevikuta. Ala, unapenda kuchezea watoto wa watu, si ndio? Mimi ndio mtoto wa kindengereko. Mwanangu Nia, yule mama yako mdogo amezidi uvivu. Kila siku Nia njoo nisaidie kazi, Nia njoo nisaidie kufua, ndio nini?
Lakini mama, mimi naona ni haki yake kwa sababu mimi naye pia ni mwanae.
Sasa nataka nikwambie, leo nimekuweka chini hapo nikwambie vizuri. Mimba yako wewe nilipata shida, unajua nilipata shida. Na mimba ya uzeeni ilikuwa ina matatizo. Mdogo wangu hakukanyaga. Pale alipo mkubwa nzima anataka kuzaa tu. Sijui nini, anataka aende Temeke, wataenda kumzalisha hata wajukuu zake. Anaongea mama yako mdogo. Mimi hapa umenizoa zoa ndugu wengine. Isitoshe tena nimefiwa na mjomba wangu, mamako mdogo hajakanyaga. Leo nimekuzaa mwanangu kwa meno, nimekulea mpaka sasa hivi anakuona mzuri. Kila wakati njoo nisaidie kupika, njoo unisaidie kufua. Sasa nakwambia sasa hivi sasa sitaki usiende.
Lakini mama, sio vizuri, yule ni ndugu yako eti.
Wakati anavyonifanyia mimi ukatili, sio ndugu yake mimi. Eh? Mimi ndio nijue kusema mimi yule ndugu yangu. Yeye anijui, si ndio? Sasa mimi ndo mwenye maamuzi, sitaki usiende. Sitaki usiende. Ole Wako nikuone uvinyanyua hivyo vipagala vyako mwenyewe unaita viguu hivyo. Imekuwaje tena? Nia makubwa. We Nia we. Mwenzetu vipi? Eh? Vipi?
Nahisi itakuwa homa mama.
Homa.
Nahisi itakuwa homa.
Homa hiyo ya bluu ya njano. Tujuege moja.
Malaria tu nahisi mama.
Malaria eh? Malaria hayo malaria dume jike. Haya, kama ni malaria sawa. Ili tu kama inakuzidi uniambie nikupeleke hospitali.
Sawa mama, nitakwambia.
Haya. Nenda kanjike maharage jua linaisha.
Aya.
Unajua umebadilika sana ujue, yani siku mbili tatu hizi umebadilika kabisa, umechange kabisa, hutokei kuita nini, mara unaumwa, yani ueleweki, umekuwa mnyonge, yani sinia sikuelewi kabisa. Kwani una matatizo gani?
Kamondo. Yaani kiukweli naona kabisa sasa hivi tupo matatani.
Matatani? Ah, osha. Matatani vipi?
Huwezi amini. Huu ni mwezi wa pili sasa. Sijaona siku zangu.
Wewe ni yangu, subiri, ngoja kwanza, subiri, subiri, subiri kwanza, ngoja. Ngoja kwanza Nia. Yaani wewe unataka kumaanisha nini? Unataka kusemaje yani? Eh? Uone siku zako?
Ndio.
Kivipi?
Na
Hebu sema.
dalili zote za mama mjamzito naziona, maana wakati mwingine nakuwa nasikia kichefuchefu. Natamani kula vitu vichachu vichachu kama ndimu pia napendelea. Sasa
Wewe Nia, wewe. Wewe taratibu. Unataka kusema ni mjamzito Nia? Ngoja, subiri kwanza. Wewe unataka kuniambia wewe una mimba? Kwisha. Wewe ni hao, acha utani bana. Hebu subiri, hebu acha utani bana. Hebu sema. Kwani ukweli kwa ukinitania unapata faida gani Nia?
Kamondo, toka lini mimi nikakutania? Nakwambia kitu ambacho kipo serious.
Nia. Mimba. Wewe mimba. Wewe si mwanafunzi wewe unapata mimba?
Kamondo, kwa unataka kuniambia nini?
Yaani wewe ni mjamzito. Umechanganya sana Nia, umechanganya sana. By the way, sikiliza, ngoja subiri, subiri, ngoja subiri. Hapo hatutaki kupaniki. Sawa? Hatutaki kufanyaje? Paniki. Kama kweli Nia wewe ni mjamzito. Si ndio? Sikiliza mimi. Kama kweli wewe ni mjamzito Nia, huo sio muda wa kulaumiana, wala sio muda wa kupaniki, wala sio muda wa kufanya matangazo. Umeona bwana, kama wewe ni mjamzito Nia, hapa tufanye utaratibu wa ujauzito tuutoe.
Eh?
Tutoe ujauzito. Ndio kilichobaki, ndio kilichopo.
Kamondo. Unaona kabisa matukio yamekuwa mengi. Mtu akitoa mimba anakuta anatoka damu nyingi, wakati mwingine anafariki kabisa.
Wewe Nia, acha ujinga wewe, acha ujinga. Kufariki gani? Matukio mengi gani? Wewe watu wangapi tunaona kila siku wanafanya hivyo, watu wangapi na wanatoka salama usalimini? Wewe unakuona unaogopa au unataka unikose mimi? Kwa sababu hicho unachokizungumzia hapo ujue ni jela hiyo. Yaani hiyo mama hiyo ni jela ya wazi wazi kabisa. Umeona bana? Miaka 30 hiyo nazungumzia hapo. Sasa wewe chagua moja. Mimi unikose au sitoe ujauzito huo. Mimi ninusurike. Ndio kilichopo. Hamna kingine zaidi ya hapo mamangu. Nia. Tushatindiganya, maji yashamwagika.
Kwa nakupenda. Nimekubali.
Wow. Wow, Nia. Asante. Sasa sikiliza. Cha kwanza kabisa naomba nikushukuru kwa kukubali ombi langu. Lakini kuondoe wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Itakuwa sawa tu. Hamna kibaya kitakachotokea. Sawa Nia?
Sasa basi naomba niwahi nyumbani maana siku hizi mama amekuwa mkali sana kwangu. Bye.
Haya.
Pangilie mwanangu.
Da, unajua mwanangu wewe bwana, jana ulinifelisha. Kasema nikusubiri hivi maeneo, alafu na kila nikikucheki na unatokei, kila nikikucheki utokei, alafu mazingira yetu yakawa yale yale.
Tatizo lako jaji unashindwa kuelewa. Mjini hapa michongo lazima mtu unahangaika. Kwa unaponiambia nikusubiri sehemu fulani afu maisha yenyewe ya kunyunga nyunga, inapotokea kazi sehemu yote mtu anaenda kufanya. Kwa jana wakati natoka mimi nilipata kazi.
Ah, kwa ndo maana ukaamua kuchenga hivi, afu sasa tungewasiliana tu ndugu yangu.
Wewe kazi zetu tunafanya utaziweza?
Basi achana na hayo. Alafu kwanza unajua wewe kuna kitu kunipanga ujue mshikaji wangu.
Kitu gani hicho?
Ah, siku hizi. Kamondo, vipi ndugu yangu?
Ah, mimi niko sawa tu jaja. Niko fresh.
Kamondo. Hebu mimi sijakuzoea hivyo. Yaani unaonekana kama una mawazo. Kipi ambacho kilichokusibu?
Yaani kusema kweli ndugu zangu, kiukweli siko sawa. Yaani hapa nilipo nimevurugwa akili, yaani akili haipo kabisa. Sijielewi, yani sijielewi ni jinsi gani hata. Yaani nimechanganyikiwa. Yaani tayari nimeshakanyaga. Tayari najiona kabisa naenda jela. Na haya yote kasababisha Nia. Nia akashaniharibia maisha yangu. Kweli tena mimi nawaambia ndugu zangu. Nia ana mimba mama, baba. Nia ni mjamzito. Huwezi amini. Hapa nilipo nimevurugwa, sielewi. Yani hapa nilipo nahisi kuchanganyikiwa, nisielewi moja sioni mbili. Naiona kabisa jela hiyo, mlango wa jela ule pale mimi naingia. Na Mama Samia asivyokuwa na masihara sasa hivi na watoto wake wa shule mama yangu.
Kamondo,
Da.
ulichokifanya kiukweli hakipo sawa. Kwa sababu yule ni mwanafunzi. Na sisi wanaume hatuwezi kujistamiri kwamba ni mwache aendelee na masomo yake. Tazama ushaharibu masomo yake. Kama ni mjamzito, sheria sasa hivi nadhani unaifahamu, serikali ya Mama Samia. Kwa kivyovyote wewe upo matatani yani. Na muda wote saa yote linaweza likatokea baya kwa upande wako.
Na tatizo lako wewe Kamondo, unajisahau. Yaani ulijisahau kabisa kwamba yule ni mwanafunzi, ukaamua kwenda tu hivi hivyo hivyo tu, yani bila kutumia hata nani, kutumia hata kinga. Hilo ndo tatizo lilokukuta.
Hapo ina lazima tu mimba ukahangaike nayo, inabidi uitoe.
We.
Hakuna jinsi Kamondo. Yaani nisikilize nikwambie, yule mwanafunzi
Jaja ngoja. Lakini changamoto inakuja sehemu moja jaja. Nyie mnajua kabisa mimi ndugu yenu sina kitu. Nyie mnanijua kabisa, kila siku nimeingilia hapa, nimetokea hapa, nimeingilia hapa, nimetokea hapa. Hapa nilipo sina hata mia mbovu mfukoni. Na hili swala linahitaji pesa jaja. Linahitaji pesa ndugu yangu. Umeona bwana? Kwa hiyo cha kufanya. Mimi nadhani kama kuna mwenye 10,000, 5,000 niungieni. Niungieni nikasolve hili swala, naisha ndugu yenu naenda kufungwa mimi.
Sawa. Acha tu tufanye hivyo tu.
Wewe uwe salama. Sisi tutajitahidi tu kwenye hilo.
Aisee, nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana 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 sana.
Vipi mwenzetu?
Nimejisikia tu kula mama.
Unajua sikuelewi. Hiyo ndimu kuanzia lini? Ndimu unamaanisha nini mpaka ule ndimu?
Hii ndimu mama siri, hii nimenunua kwa ajili ya mboga.
Nia, unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio eh? Hebu lione hilo ziwa linavyoinuka. Sasa nakwambiaje? Mimi naondoka Vikoba. Nikisharudi lazima leo hii, sio kesho, na kupeleka hospitali nende nikakupime.
Umenishtua sana Nia. Eh? Kwani kuna tatizo gani?
Kamondo, mimi naogopa. Mamangu anataka aende akanipime. Sasa sijui itakuwaje.
We. Akupime? Sasa maisha kwa hatari.
Kamondo, tafadhali nakuomba, naomba tu nisaidie. Akijua mamangu itakuwaje, na kama unavyomjua mamangu alivyo.
Wewe Nia, wewe Nia. Sasa ngoja subiri kwanza, ngoja nisikilize kwanza mimi. Kwanza kama unakumbuka vizuri nilikwambia kwamba natafuta pesa. Umeona bwana, kwa sababu kuitoa hiyo mimba inahitaji pesa. Umeona bwana? Lakini sasa kwa bahati mbaya pesa yenyewe sijaipata. Lakini hilo la kwanza. Jambo lingine la pili, watu kwa kurelax. Umeona bwana? Uwe relax, yani usiwe usipanic, kwa sababu kitendo cha wewe kupaniki maana yake ni kwamba unaongeza ukubwa wa tatizo. Haya, kwa mfano mtu akija akakukuta kwenye hali hii, unalia tu, hujapigwa, hujafanya chochote, unafikiri sitakuwa rahisi wewe kufahamika? Au mama akiuliza kwa unalia, eh? Utaingia kwenye mtego. Kwa cha kufanya relax, acha kupaniki. Umeona bwana? Baada ya hapo mambo kila kitu kitakaa sawa. Yeah, acha kulia. Alafu kitu kingine, mimi pesa sijaipata, lakini akijaribika kitu, sio nielewa vizuri, hakuna kilichoharibika kabisa, kwa sababu kuna njia nyingi. Yaani njia za nani, njia za kufanya abortion ziko za aina nyingi. Umeona bwana? Kuna njia ya asili tunatumia miti shamba. Umeona bwana? Umeona bwana? Yeah. Yaani
Haiwezi kuleta shida yoyote.
wewe bwana, sikiliza wewe, nisikilize mimi hapa. Nisikilize mimi hapa. Kuna washikaji zangu kibao, kuna wanangu kibao wamefanya hizo njia. Umeona bwana? Kuna wanangu kibao wametumia njia hizo kuwafanyia hivyo mademu zao na fresh. Hamna noma yote iliyotokea. Umeona bwana? Kwa wewe nisikilize mimi hapa. Kuna si majani ya nani ya chai, si vitu gani, si nini. Unajua zile vipo hivi kibao. Kwa wewe nisikilize mimi, tunafanya zoezi kwa umakini zaidi, tunahakikisha kila kitu kina nini? Kinakuwa fresh. Wewe cha kufanya, punguza pressure. Umesikia Nia? By the way, nisikilize. Hapa hamna kupoteza muda. Cha kufanya sasa hivi, acha twende nyuma ya nyumba yetu. Sawa? Tukafanya hili zoezi sasa hivi muda huu. Umesikia? Eh? Nyanyuka sasa. Nia, jitahidi basi umalize. Eh? Yaani umekula ng'ombe mzima unashindwa mkia. Jitahidi malizia dozi hiyo, tusubiri matokeo.
Jamani, hebu angalia iliyobaki na niliyokunywa. Huoni kama niliyokunywa ni nyingi sana kuliko iliyobaki?
Nia bwana, sikiliza kwambia kitu kimoja. Hii ni kama dozi. Umeona? Hii ni kama dozi. Ukimaliza Ndio naanza kusikia vitu. Umeona basi una hapo sasa hivi hapo si hamna chochote ambacho kinaendelea, si ndio?
Mimi sihisi chochote.
Sasa, si umeona? Yaani hata usikii vitu unakwangua hata kidogo, tumbo inatetemeka tetemeka usikii.
Hamna, sihisi chochote.
Malizia hiyo hapo. We malizia. Kunywa hata kidogo basi kwanza. Vipi sasa? Unajisikiaje sasa hivi?
Yaani sisikii kabisa chochote. Naona kama niko vile vile tu.
Kwa ina maana hata tumbo haliumi.
Yaani hamna chochote.
Okay, sasa sikia, ngoja nisikilize. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii simefeli. Nakuja. Subiri hapo hapo, nakuja sasa hivi kuonyesha kitu, kuonyesha maujuzi.
Unaenda wapi?
Wewe ngoja nisubiri hapo hapo, si hatukubali kushindwa.
Nia! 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 Makubwa. Mungu wangu, nimechoka. Mtoto Nia, hata la kufanya sina. Nimechoka. Saa hizi nimehangaika, nategemea kusema mwanangu yupo nyumbani, na kuja hapa hayupo. Sijui kama amepika.
Sania. Sasa unaiona hii? Unaona mchuma huu? Hii ndio kiboko sasa. Huu ni mti wa muhogo. Hii ndio hatari. Yaani ndio dawa ni kali, ni ndio dawa yenyewe kuliko hii ambayo unakunywa hii.
Sasa huo mti wa muhogo unaufanya nini?
Wewe nisikilize mimi hapa, mimi ndio mwalimu wako. Nisikilize mimi hapa. Umeona bwana, acha kuogopa, acha woga. Twende ndani kakutoe mimba haraka haraka, mimi na shughuli nyingi za kufanya. Umeona bwana, nina mambo mengi ya kufanya, twende. Nyanyuka twende, acha woga. Nia, ona, subiri. Ngoja sikiliza basi. Nia, jikaze, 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 jikaze. Au unataka ujaze watu? Nia, kwa unajisikiaje? Unajisikiaje kwani?
Mia. Come on. Akufa. Akufa mimi. Come on. Come on. Mwili hauna nguvu.
Ona sikiliza, ngoja, ona sikiliza, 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 sikiliza. Mimi hapa, sawa? Ngoja nikatafute hela. Umesikia? Ngoja niende kijiweni kwa kina Hansi. Wakaniungia hela kidogo na ngoja nikupeleke hospitali. Umesikia? Umesikia nani? Nani? Nani nani? Hey, nani? Wewe Hansi. Hey. Babu. Amka, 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 kimeshanuka. Baba kimenuka.
Oa vipi kwani?
Sikiza nikwambie kitu moja Hansi. Hivi ninavyozungumza na wewe, dakika hii ninavyozungumza na wewe, Nia yuko nyumbani.
Yuko nyumbani?
Umeona bwana, yuko hoi mahututi. Umeona bwana, yani amezidiwa, yuko hoi bin tabani ninapokuambia.
Kwa hiyo
Sikiliza, ngoja kwambia kitu kimoja. Nilijaribu kuna nini, nimejaribu kumtoa ile mimba. Umeona bwana, kwa njia za kienyeji. Sasa amezidiwa, damu inamwagika sana.
kwa hata kuniambia mimba tayari ushatoa?
Sijui, yani mimi sijui hapa, yani hapa nilipo mimi sielewi chochote kama imeshatoka au sijatoka, lakini ninachokijua mimi sasa hivi yuko mahututi, amelala, damu inamwagika, yani nusu kufa nusu kupona.
Hebu sikia kwanza. Hebu kwanza twende tukamwangalie kwanza hali yake jinsi ilivyo.
Sawa, twende twende twende. Nia vipi, unaendeleaje?
Kamondo. Hili tatizo Kamondo. Nadhani unanielewa. Na tatizo limeanza kwenye mimba. Alafu tambua huyu ni mwanafunzi.
Nancy, sikiliza, mimi najua kabisa ile mimba ndio chanzo cha tatizo hili. Umeona bwana, na huyu hapa akienda hospitali ni matatizo, utajiongezea matatizo sisi, kwa sababu mwisho wa siku hapa mambo ya serikali yataingilia kati hapo. Umeona bwana? Lakini licha ya hiyo hapo pia mimi sina hata mia hapa nilipo. Umeona bwana? Hata siwezi hata nifanyaje. Kiukweli yani mimi nimefikia kiwango changu cha mwisho yani cha kufikiri.
Sawa sawa Kamondo. Mimi kuna dokta namfahamu. Nadhani huyo dokta anaweza kutusaidia. Si umeelewa? Sasa hebu ndani una shilingi ngapi?
Hansi, mimi narudia, mimi sina hata mia mbovu, sina hata mia mbovu Hansi, hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi chochote kitu.
Sawa, hebu nisikilize basi. Cha kufanya sasa hivi Kamondo, huyu usimwache hapa peke yake. Si umeelewa? Mimi acha nikahangaike. Na nadhani nitapita hata kwenda kumwangalia pia hata jaja, mradi tujue tunafanyaje, mradi tuweze kupata hela tutatue tatizo. Umeelewa? Kwa cha kufanya sasa hivi huyu usikae naye mbali kabisa. Ili tatizo tena hii ni hatari.
Yaani kiukweli mimi hata mpaka naogopa hili.
Sikia, kaa naye hapa. Mimi nakuja. Afadhali tena kuona jaja.
Kuna nini?
Kamondo kajaribu kumtoa mimba Nia na akamtoa kwa njia za dawa za mitishamba.
Amefanyaje?
Sasa imeleta effect na mpaka sasa hivi Nia ipo kwenye hatari.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kukuona kwangu hapo labda tunaweza ukaona kiasi chochote kile, imradi tumpeleke Nia hospitali.
Na nisikilize. Mimi kwa sasa hivi sina hela. Alafu kwenye swala hilo la hospitali mimi siafiki kabisa. Kwa sababu gani? Yule ni mwanafunzi. Nakumbuka mnachotaka kufanya ni nyie ni kumtoa mimba. Sasa mwanafunzi akitolewa mimba tena hiyo inakuwa ni kesi nyingine tofauti. Kwa hiyo tufanye swala jingine ili tuweze kumsaidia.
Jaja. Okay, sawa, tunafanyaje?
Okay, sawa. Mimi nitalishughulikia hili swala.
Basi sawa, mimi nakuomba fanya hivi. Umesikia, fanya hivi.
Shikamoo mama.
Baba.
Salama.
Salama za siku mbili tatu.
Salama tu, mpya.
Nipate wa. Nimetoka vikoba ndio nimekaa hapa nimepumzika.
Una taarifa yoyote lakini?
Sina taarifa yoyote.
Hey. Mimi nina taarifa bwana, nimekuja nayo.
Taarifa gani tena?
Yaani nina ubuyu wa vintoleo mtamu wa moto moto. Mwanao ana mimba.
Mwanangu huyu Nia?
Na huyu huyu Nia ana mimba. Na sasa kibaya zaidi, mwanao huyu alikuwa amekwenda kwa yule bwana wake kwa lengo la kuitoa.
Eh?
Lakini kwa bahati mbaya sijui imefeli. Maana pale alipo sasa hivi damu zinamtoka nyingi. Kibaya zaidi sasa, sijui ameitoa vibaya, sijui ni kwamba imeharibika, lakini mwanao ametokwa na damu nyingi sana, na hadi pale alipo hajielewi. Yaani ni wakufa muda wowote, saa yoyote kuanzia sasa hivi. Nikasema nitoke huko ninakotoka nije nikuletee taarifa kabla hajafa, uende ukamuone mwanao.
Da! Huyu mwanangu Nia anataka mimi niongee vipi? Mtoto yule nimempatia tabu mpaka pale anapofika. Eh? Mtoto kunielewa haelewi. Kila nikiongea nimepiga, mtoto kusikia hasikii. Anataka niongee na nini? Ingekuwa kitu cha kuruhusu kinaongea, ningeambia haya nisaidieni, sijui mtoto atasikia.
Mimi mwenyewe sijapenda, na ndio maana nikasema msamaria mwema nije nitoe taarifa. Nishafikisha taarifa yangu, ndio hivyo mamangu.
Nashukuru baba kwa taarifa yako kuja kunambia. Tena nashukuru, tena nashukuru kabisa. Kuja kunambia hiyo taarifa.
Wewe mama, mimi nakukumbuka vizuri sana. Wewe ni mama wa chama wewe. Nakumbuka vizuri kwenye kampeni yangu wewe mama ulikuwa mstari wa mbele. Yaani wewe tukikimbia na vijana wewe mama unakuwa namba moja ndo wa kwanza. Kwa hiyo wewe mama mimi nakukubali sana. Na kumbukumbu yangu nakumbuka wewe mama ulikuwa unacheza chura kwenye kampeni zangu. Ashakumsoma tusi. Nilikuwa napenda kukuangalia ukipiga patu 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 patu. Uko vizuri mama. Wewe mama uko vizuri sana wewe. Na tukio lako kubwa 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 kabisa ambalo katika kampeni zangu kila nikikaa nakumbuka na fresh mind. Sawa, nikikumbuka ile tukio lako ambalo tulikuwa katika kampeni, ukawa unakimbia siku hiyo, unacheza chura katika madirisha, unalishika dirisha hivi, unadandia, unapiga patu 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 patu. Akati tunakwenda mbele ukamkuta ngongoti anakatiza. Ukamkimbilia ngongoti, umdandia ucheze juu ya ngongoti, yule ngongoti akaanguka, ukafikia bungubungu. Kwa hiyo hili tukio linanifanya mimi kila siku nikukumbuke wewe mama wewe. Sasa kwa maana hiyo nasema hivyo, wewe uko katika serikali mpaka ukanipigania mimi nikapata hichi cheo, nikatoka nikaenda kuongea na wakubwa, nikaongea na mheshimiwa rais akaniita, bwana wewe kampeni yako ulifanya vipi? Maanake kijana pekee ambaye ulikuwa ukifanya kampeni unafunga mji mzima unakuja kukusikiza wewe kama mwenyekiti. Kwa maana hiyo wewe mama ulikuwa ni mmoja wapo miongoni mwa vijana wa mama wahamasishaji. Sasa nisikute kijana. Kwa hiyo wewe mama, mimi nakusikiliza muda wowote, niambie kuna tatizo gani?
Mimi baba nimekuja. Kuja kwangu nimeleta malalamiko ya mwanangu Nia.
Ndio.
Nia ni mjamzito.
Ngoja kwanza. Huyu Nia mwanafunzi ama Nia nchokonoe?
Ndiyo.
Nani huyu anaichokonyoa jela? Nani? Unajua muda mrefu naenda ofisini kesi ya ziji. Muda mwingi nakaa pale. Imekuwaje hapo niambie?
Ni huyo huyo mwanaume.
Yuko kwa huyo mwanaume. Huyo mwanaume ni nani ambaye anamchezea Simba masharubu? Anaichokonoa serikali huyo ni nani huyo?
Sijui Kamongo, sijui Kimongo, hata sielewi.
Ah, Kamondo, namjua huyo. Nisha kumuona kuna siku anakojua baba yuko vizuri yule.
Sasa basi, amemtoa mimba kwa dawa za kienyeji.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Amemtoa mimba?
Nasikia mwanangu yuko sakala bimauti. Sijui kama atapona au haponi.
Sasa mama, mimi nikutoe shaka. Sawa eh? Mama, usiwe na wasiwasi. Umefanya kwanza kitu cha msingi sana kuja kusacrifice maisha yako, kuangalia serikali inakusaidia vipi wewe. Umekuja sehemu sahihi kabisa. Umekuja sehemu ambayo ulistahiki kufika na kunielekeza matatizo yako, na kwa sababu wewe katika kampeni zangu ulikuwa mstari wa mbele kunipigania mimi. Nataka nifanye fundisho. Nataka nielimishe mtaa kwa vijana wapuzi puzi wote hawa. Kwa sababu gani? Mimi juzi tu nimekaa hapa ndani nikapigiwa simu kule gerezani. Pale Ukonga pale.
Ndiyo.
Kuna nyapala mmoja amefiwa na mke wake. Nikampa pole yake. Na sio kwamba mke kwamba analetewa mwanamke amuoe gerezani.
Hao wake wanachaguliana kule kule bwana. Kwa maana yule mke wake amekufa kule kwa Beteba, yuko single. Sijui umeelewa, yuko bado yuko single yule bwana. Na Kamondo kwa jinsi ninavyomwangalia alivyokuwa mwembamba yule, misi fulani hivi, yule akipelekwa kule anaolewa. Akifika kule kuna mambo mazuri, kuna filigisi kule. Kuna mambo ya ubabu kule, kukanja kutoka we mwenyewe. Kwa jinsi ninavyomuona yule, nikimpeleka akaolewa moja kwa moja. Sasa mimi nataka nifanye kitu, nihakikishe kabisa nampoteza katika uso wa dunia ili wengine wasirudie tena. Mchezo mchafu namna gani? Mjinga nini? Anacheza gani? Paka huyu. Ni fala nini huyu? Tampiga makofi. Sipendi ujinga. Fala sana huyu.
Haya baba, nakusubiri.
Unanisubiri eh? Nisubiri mama.
Hansi. Vipi? Nyumbani hapa nyumbani niko na nia. Ah. Aisee ndugu yangu mimi nashukuru sana, utakuwa umenisaidia sana. Inatosha hiyo, inatosha kuanzia tumpeleke, hebu njoo nayo, njoo haraka ndugu yangu. Yaani 30,000 inatosha kabisa ndugu yangu, njoo tumkimbiza na hali mbaya sana. Ah, tashukuru sana ndugu yangu, nitashukuru sana. Mimi niko nyumbani, yeye njoo. Haya.
Naomba maji.
Maji.
Subirini, subirini kwanza. Wewe niwaambieni kitu. Mimi kawaida yangu nikiwa katika mambo kama ya kwenda kumkamata kamata mtu nakuwaga nina hasira kali sana. Na hususani nikiwa nina mkojo. Sawa? Hapa nipo mkojo umenibana. Sisi tumeelewana bwana? Umenielewa vizuri kamanda Jeff?
Kuelewa.
Mimi hasira hizo zimeanza muda mrefu. Kipindi hicho nilikuwa na kukuonesha hasira zangu nikiwa na mkojo. Mimi hata nikiwa nimelala. Kuna siku nimelala mkojo ukanibana, nikajikuta nakojoa moto, kuamka nililowesha godoro. Nisubiri kidogo.
Sawa.
Nakuja, nakuja.
Unajua bwana, huyu mwenyekiti bwana ameisha sana. Ndio. Asi vipi?
Ah, safi tu, vipi niambie?
Safi, vipi ndugu yangu?
La fresh tu.
Mbona siku hizi sikuonioni? Hauonekani kabisa sasa hivi mwanangu.
Ah, unajua tena mishemishe tena siku hizi alafu hiyo kutoka usiku tena usingizi nao mtamu sometime unajua.
Sawa, vipi?
Vipi tena? Mboni hivi tena?
Bwana, tunaenda kumkamata Kimondo.
Kamondo?
Kamtia mtoto wa watu mimba mwanangu.
Kamtia mtoto watu mimba? Kwa hiyo mnaenda kumkamata?
Tunaenda kumkamata sasa hivi.
Okay, basi sawa. Mimi naenda hapo maana bibi mkubwa kaniagiza.
Hauwezi kutupa hata ushirikiano ndugu yangu.
Ah, bibi mkubwa kaniagiza bwana. Kwa hiyo natakiwa niende na kurudi bwana.
Basi sawa.
Basi poa.
Unasikia? Mwenyekiti bwana huyu anapenda sana siasa siasa.
Ni mtu wa siasa.
Yaani kwa sababu ndio maana alikuwa anajaza watu.
Umeona sasa? Umeona bwana? Sasa ndo nikafika pale sehemu nataka nikojoe. Nikakuta kuna mti bwana umenywea. Nilipokojoa umestawi. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni.
Mama. Mama.
Kamondo. Kamondo.
Oya vipi Hansi?
Oh, sikia mwenyekiti anakuja na walizishirikishwa anakuja kukamata. Kwa hiyo fanya haraka babangu ndani utoke, kumenuka.
Wewe kunikamata?
Nimekwambia fanya haraka uondoke, kumenuka babu. Oh, mimi nakwambia.
Niache basi, niache bana.
Tulia.
Tulia, niacheni basi. Tulia.
Tulia.
We, tulia, tulia, tulia.
Niacheni basi, niacheni bana.
Akuache wewe tulia, wewe.
Zakayo, tulia.
Mimi nimefanyaje sasa?
Nitakuonesha kengele ya 1200, tulia. Tulia mtoto.
Unajua ulichofanya?
Sasa mimi niache bana, niache bana.
Sikiliza. Oa.
Tulia hapa.
Kamanda Jeff. Hakikisha mnamkamata au mnafika naye kituoni haraka sana. Mimi nazunguka huko nyuma huko, naenda kumwangalia mwanamke usalama wake, sawa? Nitakuwa huko nyuma. Haya, fanyeni haraka. Nenda bwana. Wewe vipi bwana? Unajua kutia tu, ukijua kutia ujue na kutiwa. Haya, amka tuondoke. Wewe. Kwa nini unaumwa sana wewe nia wewe? Usinitumbulie mijicho, umetaka mwenyewe. Wewe ni mwanafunzi afu unaleta ujinga huku. Mamako anapata tabu anakuja anapiga kelele kwangu. Mamako analia kama mtoto mdogo. Eh? Namna gani unakuwa bwana? Hebu nyanyuka tuondoke hapo. Ah, kweli wewe unadharau. Yaani hizi ni jeuri. Hii ni jeuri. Na hii jeuri ni ya kulisi mamake na sura yake alivyojikunja yule mamako anaonekana zamani alikuwa na hila. Na wewe mtoto umelisi wewe. Wenia. Wewe kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Baba, umeniacha hapa, wewe umeondoka. Umerudi na kuona umechoka. Kuna nini?
Mama, wahenga wanakwambia ukimwona kobe kainama ujue anatunga sheria. Lakini mimi siwezi kuwa kobe. Siwezi kuwa kobe kwa sababu mimi siwezi kuinama. Kwa dunia inapokwenda na karne zinapokwenda, ukijichanganya kuinama. Sasa yule kobe yule siku ajichanganya apite kwa wauni ainame, wanamuweka yule. Kwa maana hiyo mimi siwezi kuwa huyo kobe. Isipokuwa nikija kuangalia sisi kama serikali tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumepambania swala lako na tumehakikisha tumemkamata bwana Kamondo, yuko chini ya
Mmemkamata?
tumemtia mbaroni. Sasa kitu kingine ambacho mimi sasa kinanifanya moyo wangu ujawe na kigagaziko ni kulingana na afya yako wewe.
Kuhusu nini?
Hivi wewe mama umeshawahi kwenda kupima ushawahi kwenda kupima nani pressure?
Nimepima sina.
Hauna pressure?
Sina pressure.
Malaria?
Sina.
Kifua kikuu?
Sina.
Tetanus?
Sina.
Tetekuwanga?
Sina.
UTI?
Sina.
Kaswende?
Sina.
Gono?
Namshukuru Mwenyezi Mungu maradhi hayo hajanipa.
Basi uko vizuri. Nasema hivyo nikiwa namaanisha ya kwamba mtoto wako katika zoezi lao la kwenda kukochoa ile mimba yeye na mwenzake, wakati wanaleta udokta wao, damu nyingi za mtoto wako zilimwagika. Kwa sababu tumefika pale, mimi nikasema moja kwa moja niingie ndani nikaangalia uchunguzi wangu. Nafika ndani, haki ya Mungu, kile chumba kimejaa damu, damu zimejaa, mimi nimeingia kidogo nizame, damu zimenifikia tumboni. Yaani huku chini kote nikawa nimeloa, na ndo nikatambua kwamba damu ni nzito kuliko maji. Najivuta natoka hivi nje ya damu, damu zimebaki chini, mimi ni mkavu kabisa. Damu zisikie hivyo hivyo kwa watu, ukiambiwa damu ni nzito, damu ni nzito kwelikweli. Nasema hivyo nikiwa nina maana kwamba wakati zile damu zimemwagika ilitakiwa kuna kitu kidogo cha Kiingereza kidogo cha kisayansi. The cloth are just a moment just close to the drip in the water washing, okay? Yaani kwamba ilitakiwa ule wingi wa damu awekewe yani pale pale wakati damu zimemtoka tu afanyiwe wingi wa damu. Afanyiwe check up yule, akae vizuri, lakini kamchelewesha, hali ambayo imepelekea kwa bahati mbaya sisi tulimpenda sana mwanao, lakini Mungu amempenda zaidi. Mtoto wako Amefariki.